Mume wangu huyo. Naona uko hoi mume wangu.
Nimechoka.
Ah?
Mamangu mwanamke Elizabeth wa Uingereza.
Unatoka wapi kwani?
Nimetoka zangu maskan.
Ah. Sawa mume wangu, ndio vizuri umefika, kanigee maji ya kunywa ninywe.
Jamani, sasa huo ni upoyoyo gani tena?
Aso poyoyo ni mapenzi.
Mapenzi, mahabbat.
Kama unavyojua mahabat.
Mahaba mfulu mahabbat.
Mahabat.
Mahabbat.
Akanichukulia maji ya kunywa mpenzi wangu.
Ina maana muda wote ulikuwa unanisubiri mimi?
Si mume wangu bwana.
Jamani, pani wangu.
Hani wangu au dia.
Mamsaka.
Oh.
Maji tu ya kunywa.
Maji tu ya kunywa. Ya kunywa tu.
Okay, unataka maji gani? Ya baridi, ya uvuguvugu, ya unataka maji yenye bahashash?
Niletee maji ya mapenzi yale kidocho.
Yala. Hey. Yala.
Nakupendea hapo tu. Penzi ulaumbika ya yangu yasikie, mpenzi ulaumbika ya yangu yasikie, mahaba yamenishika, waiona dalili, chukue niweke unakotaka, mradi usinisumbue.
Ah. Yala.
Moyoni nimekuweka mpenzi nikupendaye, moyoni nimekuweka mpenzi nikupendaye, waza kila dakika, mazuri nikutendee, nakupenda kwa hakika mpenzi na utulie.
Yala. Parara. Nimetulia mtoto wa kiume, wala sina shaka na heshima nakupa.
Nafahamu
Hey.
nafahamu.
Vimwanya vyako hivyo. Lakini tayari machari yasaanza kunicheza.
Ehe.
Nahisi hizi kazi unazozituma ndani zinatoka out.
Ehe. Auti kwa nani? Mume wangu nasema kweli unatania?
Mama yangu mwanamke Elizabeth wa Uingereza tayari zinaanza kutoka nje. Masikani kila siku naongelewa.
Sio kweli mume wangu. Yaani mimi raha unaonipa wewe na mimi ninakupa raha, nitoke nje nikahadisia watu, upumbavu uzima huo.
Hapa kuna namna.
Namna ya nini?
Na hizi habari hizi unazitoa nje, unanifanya mimi bwage mtozeni.
Hata siku moja siwezi kufanya mambo yasiyokuwa na msingi yani. Mimi unanisaidia mimi nitoe nje akili gani?
Hata kama mi mwanaume ni hakuna nazi. Sasa mzee Majuto amezijuaje hizi taarifa?
Mimi najua vipi sasa?
Kuna uwezekano mkubwa mzee Majuto anatembea na wewe.
Ha! Wewe mzima au mgonjwa?
Mimi mzima.
Wewe mume wangu wewe unasikiza mimi mzee Majuto nini?
Kwa nini alisema sikani kwamba mimi nakuna nazi, mnachagua chagua mchele, anafika pale anaanza kucheka.
Wewe mzima unazungumza ni ya kwa akilini au unatania wewe?
Yapo akilini, usinifanye mimi poyoyo mesomu mebwege wewe vipi?
Naomba usipende kunisingizia mimi yule mzee Majuto mzee mzima mimi nitampeleka wapi yule?
Utampeleka wapi?
Mimi sitaki mwanamume mzee kama yule mimi. Mwanamume amejaa mvi kibao, mimi nimchukua kazi gani?
Sikiliza nikwambie. Usione kwamba mimi ninakupenda kila nikiongea na wewe mwili wangu unahisi unapata vibration. Usifanye mimi mwili wangu ubembendeke. Usinifanyie hivyo.
Nikufanyie vipi mpenzi wangu? Wala usiwe na wasi, mimi simjui kabisa mzee Majuto, wala sina mpango naye wa kuwa mimi sijui nende huko nikawe naye sijui na nini, hamna. Basi sogea hivi mume wangu.
Ukinishika hapa mimi nalegea.
Sogea nikwambie basi mume wangu. Unajua mume wangu, mimi sipendi kwamba uende maskani, kwa sababu ukienda maskani mapenzi yetu pia yatapungua. Kwa sababu maskani kuna uongo mwingi utaambiwa mume wangu. Usiende huko mume wangu, mimi nakupenda.
Mwana V, unanipenda kweli?
Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Jamani, mwana V, asante my honey.
Mwah.
Asante my sweetheart.
Usisikilize maneno ya watu, mimi naomba unisaidie kazi tu. Ndio mapenzi.
Kweli.
Mpenzi samahani, ni wewe wangu habibu. Maradhi haya siponi, ila wewe kunitibu.
Nitaku
Ewe wangu maridhia, ewe wangu Nakupenda mpenzi.
La la la. Na mimi nakupenda hani.
Wewe msaidie kazi, usisikilize ya watu.
Wala usihofu.
Wala usihofu. Kidogo.
Lakini nasema vipi? Lazima niweke internet mpaka nigundue nani anapeleka taarifa kule.
Ya nini? Maskani.
Yes madam.
Sawa sawa. Tena unga ukuwa mzuri mlaini huo. Hasa kama hivyo ndio wanavyopendeza hivyo, wanavyopendezana hivyo. Mke kumsaidia mume, mume kumsaidia mke. Wewe wanasema unasikia maneno gani? Wewe fanya tu mume wangu, usijali ya watu. Mimi na wewe tumependana. Tena unapokanda shingo ilegeze hiyo na mikono ilegeze. Kata vizuri. Ongeza kidogo hivi vitakuwa vidogo kama watoto wadogo. Sasa kata vizuri hapo. Hapo hicho chote ukipangilia hapo. Wanaosema na waseme, wenye chuki na chuki zao, wenye husda mme wangu.
Na husda zao akina nani?
Si hao wanaokaa vipembeni pembeni kazi kukusema wewe mume wangu tu.
Hey, nakata matonge.
Kata tu mume wangu, we kata, usukume nini? Mambo kusaidiana bwana. Kwa nini bwana usimsaidie mke wako? Afu unaweza mambo si hayo.
Wala usijali. Unajua vipi? Kuna mama mmoja anaitwa Mama Fahamu, ni mtaalamu wa kutengeneza vitu kama hivi.
Umemjuaje unafahamu?
Basi pirivi.
Hakuna cha please. Umemjua vipi kama unaenda mpaka anajua kutengeneza kama hivi, mpaka anapika chapati mpaka unakula, umejuaje?
Kwani mimi niliwahi kula?
Sasa kumbe unaniambia nini? Unaniambia mtaalamu, umejuaje kama yeye mtaalamu?
Basi naomba unisamehe.
Please gani? Hebu fanya hiyo kazi mie. Umenitibua. Hebu chukua huko usukume. Chukua hicho kibao, nitakuchukulia kijiko. Mafuta haya hapa.
Ile ongo. Halo!
Ah, nakuja.
Inagandia gandia.
Inagandia vipi na mume wangu?
Kila nikisukuma inagandia gandia.
Tia unga, angalia, tia unga umeko tia hapo.
Swadakt.
Unaona? Na chini huko sagaisha hivi unga.
Hey! Lete kijiko. Wanafanyaga hivi?
Tia mafuta juu.
Mafuta. Hey!
Fanya. Hata mtu akija hapa ajua kapika mke wake chiri hapa haya kumbe.
Kapika mke wake chini, kapika chini mwana wa sosi.
Mtu akija anajua nimepika mimi.
Acha masiara yako, unataka kuchukua CV yangu.
Hebu usifanye masiara.
Achana na mimi.
Sio hivyo.
Tulia.
Sio hivyo, ngoja.
Tuliza munkal.
Usikunje hivyo.
Kumbe nakunja vipi?
Inakunjwa hivi, unaona hivi. Naenda hivi hii koni, yani hata chapati ile ukichoma inachambuka chambuka.
Iya nyambuka nyambuka.
Yanyambuka unaifanya hivi.
Swadakt.
Kunje na hii. Hivyo hivyo asu. Kote paka paka hivi.
Alafu wasprot.
Mafuta sio kamwaga kwa kuona raha. Mambo si hayo. Sasa ngoja nikachukue mchicha tujiendelee.
Alifanya poyo poyo.
Mume wangu.
Mke wangu.
Sasa kazi hiyo leta niendelee mimi. Chambua mchicha, leta kitunguu saumu kichambue. Lete ni nini hapa?
Sasa hichi kitunguu cha swaumu sijui swaumu mimi sinitanukia pilau maskani.
Sina vizuri uonekana umekula pilau mume wangu naye ah. Mambo kusaidiana yo. La Azizi nyongo mkalia na hivi ninavyokupenda mie wewe. Hai. Watu wanaosema na waseme tu wenyewe mapenzi yetu.
Mimi nasema vipi? Yale yanayosema mitaani kwamba watoto wakitaka wanapojua kujipamba, nimekubali.
Kweli.
Maana unajua Mdhibiti mwanaume.
Sasa
Chwap.
sio hivyo, unachukua hivi, unajilegeza hivi. Alafu unafanya chwa hivi hivi, unatumbukiza humu. Ah, fanya, mimi naendelea huku bwana, nisaidie na kusaidia vizuri, lakini sio ah.
Wala usina partner. Chwap. Chwap.
Hivyo hivyo mume wangu, legeza alafu piga piga. Piga hivyo hivyo. Mambo si yao na ukata. Vipi, mbona unaangalia dirishani?
Shut up your mouth.
Umeona nini? Wewe mume wangu vipi? Piga piga. Vipi? Vipi?
Kuna mtu ananipigia chao hapo.
Pale dirishani
Sasa mimi namkomesha.
unafanya nini?
Shut up.
Pumbavu. Naweka ugoro pumbavu. Na nitakuja hivyo hivyo. Bwana Kidi. Mimi nakwambia Kidi bwana. Katika position zote mimi nilikuwa nikiwekwa winga ilikuwa sio mchezo. Nikipiga kona ninakwenda kufunga mwenyewe.
Unaonekana tu kwa sababu ilo tege linaonekana kwa sababu wewe ulikuwa mtu wa winga eh. Huwezi kuwa na matege namna hiyo.
Si ndio nikwambia nilikuwa mimi winga mkali.
Hadi meno ametoka mapengo sasa.
Nilibwa mtama nkaanguka. Alafu leo mnaona mwenzetu kauchuna leo si vipi?
Huyo bado hujamzoea tu mpaka leo. Si unaona kapiga suti kaja kiafsa kakaa kimya. Anaonekana hataki shari.
Labda na mafilingi yake.
Sasa kinachokuchekesha kipi?
Wachecheke nenepe.
Ah, kakwambia nani ukicheka unanenepa? Utakuja unenepe wewe kama kitokoso kashindwa kuondoka maskani hapa.
Bwana. Nakwambia hivi. Nakumbuka jana, leo tena nakumbuka mengine leo. Mtaa umeharibika kaka.
Mtaa umeharibika.
Sasa hivi imekuja na nyingine nyeti mpya nimeiona.
Lete mambo. Mimi ndo ninachokupendia hicho. Ukizunguluka ukija hapa lazima ulete mambo.
Naleta habari shihata.
Lete mambo. Useme ukweli.
Bwana, kuna madume bwana yanakanda unga wa ngano na kutengeza chapati. Kimkuta shati mtu mkono umelainika kaeka na vidole hivi anasukuma kibao. Mtu akamwambia fanya haraka. Mama kalala, mama kalala hapo.
Hiyo nayo kazi, kwa sababu mimi nilivyokuwa kwa mabale nilikuwa nasukuma ngano na kutengeneza chapati, lakini sio kulegeza mkono hivi.
Wewe si ulikuwa unafanya kwa sababu ulikuwa na hoteli yako? Na bwana unaziba nafasi nyingine ya ajira kusudi upate faida.
Ndio.
Lakini kuna watu, au sio bwana? Hao ndio walikuwa wanafanya kumpendezesha mwanamke. Bwana niumiza bwana, bwana nipiga pia. Usingoje nimalizie bwana.
Malizia.
Halafu na kuchambua mchicha shati vidole mwanamume mzima vimlainika. Hey.
Tunajua vipi? Mzee, nimekustai, nimekuvumilia vya kutosha.
Kwani unaambiwa wewe?
Keep quiet.
Unaona bwana yatugeukia haya.
Maneno yote umeongea nahisi kama yananirenga.
Kiona hivyo kweli.
Sasa mimi nauliza kitu kimoja.
Tulia. Hivyo wewe na akili zako timamu zilizotimamia, mimi na suti niliyovaa mixa na ndala nikakandengani.
Kwani tumekutaja jina?
Na nashangaa mimi.
Tumekutaja jina? Mbona unaingilia tu unajishaua?
Unajihisi bure.
Nakuheshimu mzee, nakuheshimu.
Mbona unajishaua?
Haya basi bwana, mimi bwana huyu tabia kuniona mimi mfupi atanipiga. Basi bwana mimi nanyamaza, lakini wapo
Hawezi kupiga mimi nipo.
wanatengeza.
Wewe una uhakika gani kama mimi nakaanga chapati?
Aya.
Nakuuliza una uhakika gani?
Bwana mbona tuugomvi bwana?
Sio kama ugomvi, inajua inaniuma.
Kwani tunakwambia wewe?
We mimi nashangaa.
Tumekutaja jina? Umetaja jina?
Mimi nashangaa kabisa.
Lakini unajua kazi nyingine hizi za kujitakia. Kwa sababu mimi nyumbani nakaa peke yangu. Kama vipi wewe ni kwa ajili tu uje ufanye mambo, kuofishe. Ndio.
Kuna babe.
Wapi?
Wewe una uhakika?
Aya.
Una uhakika gani?
Aye.
Ya.
Hey.
Ya. Ukweli tunasema ya. Ukweli tunasema lakini tunakwambia ngoja kwanza sikiliza. Ya.
Wewe una uhakika gani kama mimi?
Kwani
Una uhakika gani kama mimi nachoma chapati?
Basi bwana.
unataka kazi utaki?
Una uhakika gani kama mimi nachoma chapati?
Unataka kazi utaki kazi? Unataka kazi utaki kazi?
Una uhakika gani kama mimi nachoma chapati?
Unataka kazi utaki kazi?
Bwana wewe, bwana wewe. Halo.
Ya.
Hey.
Kiuno ya kiuno.
Hey. Hey.
Stand up. Stand up.
Ngoja.
Stand up.
Umenumiza mkono.
Ya.
Haya, umenumiza mkono.
Stand up.
Ushari.
Stand up.
Umenumiza mkono.
Unachana nguo ya sikukuu hiyo. Hiyo nguo ya sikukuu unachana.
Nikuwe nikutaiti.
Usiniue. Usinitaiti.
Ukimua sisi tutaishi vipi eh?
Una uhakika gani kama mimi ninakanda chapati?
Kweli mbona umekasirika?
Sio wewe.
Nataka kama nikikata chapati mimi si na mke wangu tunapena maroveri.
Kwa nini hutaki kazi?
Sasa kumbe mwagombani sasa kumbe kazi yako.
Kwa nini hutaki kazi? Kwa nini hutaki kazi? Ungekuja
Wewe kuhusu nini? Nitakutaiti.
hapo sometimes mpaka hapo inatosha.
Basi.
Lakini wewe ungekuja kwangu ungechukua kazi.
So tutauana bure.
Yaani hapo ukiniachia tu hapo.
Tutauana. Watu mnapika chapati alafu nenda wewe.
Niachie bwana, niachie. Kwa nini mtu niachie? Ya. Haiwezekani bwana. Kwa nini ukande chapati akatoe mwanaume bwana? Mimi kazi ndio siipendi siku zote. Kwa nini unakata chapati na nyimbo unaimbiwa unakubali? Sio vizuri.
Unajua vipi? Nyinyi si mnampa kichwa yule mzee.
Sisi sio kumpa kichwa, tunamheshimia tu yule.
Lakini hata hivyo ana nguvu yule. Nguvu anazo. Yaani siku akikuamua kukakamua na kukakamua unakonda kama Saidi Ache.
We mtu mfupi kaa tembo kama vile.
Utamwezea wapi?
Sikilizeni nikwambieni. Mimi si kama nimewekewa rimbwata. Mimi si kama mumebwege. Isipokuwa yale ni mahaba, tunapendana mimi na mamsapu wangu.
Mahaba gani kama hayo bwana?
Ukweli ni kwamba mimi kweli siku ya kwanza nilimkunia nazi mke wangu.
Aya.
Turidha muka. Siku ya pili nilikanda kweli chapati. Nilizikaanga.
Kweli babu kaona hizo. Kweli hizo hata mimi siwezi kufanya.
Kwani mimi nakataa?
Sasa mbona ulikuwa mkali siku ile?
Wala
Kwa nini ulitupiga na kati kumbe vitu umetenda kweli?
si lazima uonyeshe msimamo mtoto wa kiume.
Ndio msimamo kukongota ndio maskani bwana.
Mimi mwenzako nilikuwa najua huyu mjanja kweli, lakini kwa shughuli aliyofanya hapa, kuanzia leo nimekuvua kamanda na kila kitu hapo.
Inaonekana hata sokoni alikuwa anaenda huyu. Hata sokoni ulikuwa unaenda. Sina hajachewa.
Kwa sababu mimi nilikuwa nakuona wewe, unaona bwana kama kamanda MP.
Mwenye virungu humu, lakini sasa wewe mambo kama haya kweli wewe.
Ya kukanda ngano.
Hiyo kweli kiboko hiyo.
Si nimeonyesha msimamo wa kuambia ukweli.
Kwa sababu huwezi wewe mwanaume, mtoto wa kiume, umegangamana, umemuoa, umemweka ndani, alafu anakukandisha ngano na mchicha, unaosha sijui vyombo na chapati unakaanga pia anakula.
Lakini wewe mtoto, sasa mbona mikono unafanya hivi?
Namna hiyo. Example ina maana ukweli ulikuwa unatendeka.
Huyu bwana kama anachoma maneno anaongoga hapa kama haya baba.
Hebu telele, ina maana unajua mambo ya ndoa wewe.
Hata kama mambo ya ndoa sio ufanye hivi bwana.
Sikiliza nikwambie, ndoa, maana ya ndoa sharti kusaidiana.
Kumpelekea maji uani, kukulisha na kumlisha basi.
Mahabati.
Sio mabati kukupika chapati bwana. Mabati gani kama hayo bwana?
Lakini
Sasa kama kusaidia kwenyewe ndio upike chapati wewe.
Ndio maana siku zote unakuwa mweusi.
sasa ni hivi, mimi nataka nitoe fundisho ndani ya maskani hii.
Toa fundisho lakini lisianzie kwangu kwa sababu mimi nilikuwa nakusaidia. Ukibeba na vitu mimi nakupelekea. Ukifanya hivi mimi nafanya hivi, lakini ukianzia kwangu taharibu.
Mimi kwanza mimi ninamheshimu sana huyu bwana huyu.
Mimi huyo simuheshimu wala simuogopi, sema ndio hivyo. Kwa sababu anapiga sana.
Nataka nifanye vipi?
Ufanyeje?
Yule mzee nahisi ananipiga chabo na nina uhakika wa 100%
Kama huyo mzee wewe toa tu nani fundisho wewe.
Una uhakika kwa sababu sio nini tu.
Kama sijamwagia asidi,
Utakuja kumwagia Edex.
kama sikumwagia
So addict.
asidi, lazima nitafanya juu chini nitoe jicho lake,
Aya baba, utakuja kuua baba. Miaka 30 uonekani tena mjini hapa.
potelea mbali.
Iye. Wewe kitendo cha kwenda kule sisi kule wewe utapotea, tutakuonea wapi kule wewe?
We mwacha aende, tunalisi. Tunalisi.
Utamlisi nani?
Si manake akiita tu chili. Chili naenda mwenyewe mzee mzima, naambia unasemaje mama?
Watu nzigo tunakula sisi sasa nyumbani huko. Wewe tena upo tena huko.
Nyinyi si mnaendelea kuchonga, si mnachonga ngeri.
Tunasema ukweli, tunachonga vipi?
Sasa mimi nakwambia ni vipi, nawapeni 2 minutes. No, napa 1 wiki mbili, mtaona jibu lake.
Vidole. Wiki mbili.
Sisi bwana hatuchongi ila tunachonga peni tu.
Nasema vipi, nawapa wiki hizi, jibu nitalileta hapa.
Sasa wewe kosea step akukabe mwenyewe ukurufuke mpaka utasema nini sijui.
Miaka 30 huyo.
Potelea mbali.
Utaona mwenyewe utakuja kutupa jibu sisi hapa. Bwana Kidi
Mtaliona jibu.
Maana alinenepa akatembea Kariakoo mpaka watoto wakashindwa kufanya kazi siku hiyo kwa sababu yeye mnene mzito. Alipanda kwenye daladala haisi kakwama Jangwani. Sasa wewe nenda akukurufue mwenyewe utamwambia sijui utamwambia nini.
na ataona mwenyewe huyo.
Mimi sinatega mingo zangu, kuna mitego ya panya, kuna mitego ya kunguru.
Sema labda umtege kwenye mtego wa panya.
Unajua ukitaka kumkamata kunguru umkamate kwa timing. Sasa mimi yule ndo nitamkamata kwa timing. Atajua jiji la Dar es Salaam linaitwa la mkoa gani.
Tutaona.
Tunasubiri sasa.
Tutaona baba, haya maneno tutamfamaji haya, lakini yule ndo kama kazi yake kashafanya.
Haichi kutapatapa ndio. Sitaona ndo tunasubiri.
Wewe nenda tu baba.
Yaani ukikosea tu step.
Tutakuja kupata jibu hapa pa kijiweni hapa.
Mwenye yaani ukimkosea tu tunakukamata tunakutumbukiza kwenye mfereji.
Haya baba, wewe daga tu huko.
Sema na wewe nao umezidi.
Bwana Kidi yule ndugu yetu na rafiki yetu wa maana sisi.
Umezidi nyote si ndo wale wale.
Tunapomuacha sisi, tukimuacha ndo anaondotea yule.
Mwacha apotee.
Tumfuatilie sisi.
Mimi nampenda yule nani shemeji.
Tumfuatilie sasa.
Nani?
Tutakuja kumuumiza yule bwana yule.
Umfuatilie lakini shemeji mimi nampenda.
Haya baba.
Shemeji manake akitika tu mwanya wake yule.
Sasa mume wangu tulie hapa nikuchore.
Chora, unajua unachora nini? Chora tatu. Kama wale wachezaji wa mpira.
Tulia basi. Unatikisika basi.
Jamani, kina tekenya hicho kijiti.
Kinatekenya gani bwana? Kijiti gani? Hebu tulia nikumalize.
Yala.
Mbona unasema sema sana hivyo?
Tatu yala.
Tulia.
Haya ndio mahaba.
Haya ndio mahabati haya. Wafikiri watu wengine nini wasiokuwa na msingi, hawasaidii wake zao, wanakaa wanachorwa chorwa. Nini? Nini wewe tulia.
Tulia.
Mbona umeshtuka?
Shut up.
Una nini tena mume wangu? Eh? Vipi? Bisibisi. Bisibisi. Ya nini mume wangu? Yaani labda nikupe kisu.
Baba, jicho langu jamani.
Mama.
Katoboa jicho.
Tayari.
Mshanimaliza. Mmeniua tayari. Jicho langu ah. Jicho langu.
Mtume wangu.
Yeseme anatupiga chabo.
Sio vizuri.
Sio vizuri kitu gani na mimi tayari nimeshamkosoa.
Unaona ulivyomuumiza hivi jamani, jamani.
Potelea mbali nimeshamtoa chongo.
Aya. Hebu niondolee damu yako bwana.
Hebu niandirie damu yako au leno moja.
Neno moja ni vipi bwana, ushamuumiza mtu wewe subiri kesi tu sasa hivi ukajiandaa maneno ya kuzungumza polisi. Mimi simo.
Kama umepotelea mbali lakini mimi nishamjeruhi na wewe utakuwa shahidi mahakamani.
Ushahidi siutaki.
Utake.
Ushahidi na uogopa.
Nasema vipi? Tayari nimeshamjeruhi na nimehakikisha jicho nimeli.
Hebu bwana usije ukanitoboa na mie.
Hebu kwanza
Alafu wewe kumbe huna imani hivyo.
alafu kumbe una imani.
Sasa huo ushahidi unaoshikilia hivi akiingia polisi hapa.
Mimi sema na mchanga wa pwani huo.
Na mimi pia simu.
Mengi.
Toba jicho langu.
Pole. Jikaze babu.
Najikaza mwanangu.
Pole.
Jicho langu shantoboa.
Tumeshafika nyumbani.
Ndio hapa nyumbani kwangu. Mlango uko wapi?
Ingia taratibu.
Ya.
Subiri, subiri babu. Subiri. Subiri nikuingize.
Ya.
Ah, twende.
Jicho langu damu natoka damu.
Twende. Twende huku.
Haya.
Pole. Hodi.
Mama Kiroba.
Karibu.
Uko wapi? Uko jikoni?
Hodi wenyewe.
Njoo haraka uone. Njoo haraka uone.
Nini tena jamani? We binti, umemfanyaje mume wangu we binti eh?
Jicho mke wangu.
Hebu mwache.
Nimemkuta njiani bibi.
Umemkuta njiani kwa hiyo umemfanyaje huko? Eh?
Hajanifanya chochote, kanisaidie mimi nimetobolewa jicho.
Nimemsaidia, nimemkuta njiani ametobolewa jicho.
Vibaka mke wangu, vibaka.
Mama yangu we.
Vibaka.
Eh? Kibaka wako kufanyaje?
Wamenikamata dhani na hela katika mtama kuinuka nikala ngumi ya kichwa ipo na kizunguzungu wakati ya bisibisi.
Jamani. Kwa hiyo jicho lote limetoka.
Sasa limetoka nusu kwanza, tunaona.
Mama yangu we.
Unaona limetoka hapa, niambia limetoka nusu.
Ulikuwa na majicho mawili ilikuwa tabu. Sasa hilo jicho moja itakuwaje humu ndani leo eh?
Hapo chacha.
Bibi, tumpeleke hospitali.
Ndio mume wangu, twende hospitali. Angalia sasa jicho linavyotoka eh?
Mimi hospitali, mke wangu mimi hospitali sasa naogopa kudaiwa PF3. Wataniuliza umetoboa ilikuwaje kwaje jicho likaondoka.
Basi sitoelezea kama umekutana na vibaka eh? Si unaambia vizuri wanakujua. Angalia sasa jicho linavyozidi kutoka mume wangu.
Wacha
Angalia jamani.
Pole babu.
maraba mjukuu wangu. Oh,
Amekuamkia eh? Sasa amekusalimia au amekupa pole?
Nahisi anachanganyikiwa babu huyu.
asante.
Haya, twende ndani basi.
Kichwa kimekata network.
Twende ndani basi nikakunani nikakutengeneza vizuri.
Hapo afadhali, hapo poa, afadhali.
Nikamwite.
Kwa hospitali wewe unakataa kwenda babu.
Ama usirudie huko huko.
Hawezi kwenda, hali mbaya hii.
Huyu babu vipi?
Eh? Ni nyumbani eh?
Huyu babu.
Nipeleke jikoni kwanza tupate chai ya rangi.
Ina maana babu unakataa kwenda hospitali wewe mshamba nini wewe?
Jamani. Wewe binti wewe.
Mshamba mwenyewe una adabu.
Wewe binti wewe. Hebu kwanza naomba uniambie.
We bibi,
Ana adabu mwenyewe.
Niambie vizuri ilikuwaje?
bibi, naomba unyamaze.
Imekuwaje kwanza?
Naomba unyamaze hapo hapo.
Alafu ngoja mshamba.
Unajua nyinyi watoto wadogo kuchukua wazee mtoto wake ndio hayo. Eh?
We bibi.
Kilichokusababisha ukamchukua mzee kama wewe nini?
Nimchukua mtoto kama yule, nimchukua mzee kama yule.
Anajua mshamba.
Ehe, imekuwaje sasa wewe mzee kama ukampigisha?
Vijana hawapo.
Umempigisha nani mume wangu wewe?
Uchanganyikiwe, changanyikiwa vizuri.
Hebu toka, naomba uondoke, nenda kwenu. Naomba uondoke.
Msaada wangu umekuwa kero.
Mwangalie kwanza. Una msaada gani wewe hapa?
Ningemwacha anakufa.
Ungemwacha wewe arudi mwenyewe kuliko kumchukua wewe.
Mzee mzima ovyo.
Ni mwanamke wako ndio amesababisha.
Hebu toka huko.
Kwenda kule.
Kwenda na wewe.
Mwangalie vile mtoto mdogo kuchukua wazee. Yanashindana hapa mtaani. Na yeye amezidi kuchukua watoto wadogo, unaona sasa?
Unachokitaka semahani, usiwe na wasiwasi.
Hebu niachie kelele mimi. Niachie kelele. Na umekaa hapo kama mtu wa maana, huna maana yoyote mwanaume wewe. Eh? Kwa nini una tabia mbaya namna hiyo?
Sasa upande uje sikuoni
Unione utanionaje sasa hivi? Yaani nashukuru kwani una jicho moja sasa hivi.
huku, nakwambia hivi, huku umekuja sehemu ambayo kuna park light, njoo kwa upande huu Maana hata sikuoni sasa. Ah, zungumza.
Yaani nilikuona kweli ni binadamu ambaye uliotimilika, kumbe si binadamu yoyote wewe. Mtu una heshima zake au una heshima hata kidogo wewe, eh?
Nasema sasa jicho lenyewe moja, alafu wewe kile kidole upande huu wa pili hajako pia.
Na habari zako nimeshazipata zote huko mtaani. Unaniambia vipi?
Zipi? Zipi? Zipi zipi?
Ulivyokuwa unaniambia tu wewe umekutana na nani na majambazi sijui vibaka, kumbe hamna vibaka.
Nini?
Mzee wa Chabo, huna hata haya.
Ha ha ha!
Ah, tabia mbaya hiyo.
Unataja ofisi?
Ofisi gani hiyo ofisi nayo?
Unataja ofisi?
Utakuja kuumia na jicho lingine litakuja kuzama hili. Na unaongea na mimi, unaongea na nani kule, unamwangalia nani uko barabarani?
Yaani hapa furahi sana mimi kuumizwa sio?
Ndiyo nimefurahi sana na nakwambia hivi, huyo aliyokupiga amekosea. Angekutoa macho yote mawili haya yote haya. Inachokusababisha wewe uende kuwachungulia watu ni kitu gani?
Ngoja kwanza unajua hapa nitakupiga full dimu afu mimi macho yangu makali sasa naona sana ili jicho silidharau.
Hakuna kitu unachokiangalia hapa.
Hapo ninaona paka lindi, kwani nakwambia?
Ah, una haya wewe mzee mzima unakuwa mzee wa Chabo.
Tena kwa taarifa nakwambia hivi, walikosea kutoboa hili basi.
Ah.
Hili hapa ndo la Chabo.
Yaani bora mara 10 mmengu ungeambiwa ni mwanga kuliko kuambiwa mzee wa Chabo. Una taa haya. Hivi mimi sura yangu niiweke wapi? Eh? Nikienda kuchota maji mimi naonyeshwa vidole. Hivi ni mwanamke gani mimi? Eh?
Kwani ndo la Chabo?
Kwa taarifa yako nakwambia hivi, kuanzia leo hii unipe talaka yangu mimi na wewe basi.
Mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Na leo utaniacha mimi.
Sikuacha.
Nipe talaka yangu nimekwambia.
Sikuacha, wewe kwa mama Chabo.
Oh, nipe talaka yangu mama Chabo, mimi sitaki tabia zako hizo.
Na utaitwa Mrs. Chabo.
Sina haja.
Mke wangu Chabo ofisi.
Ah, wazee wenzio wakikuona hiyo tabia yako ambayo ulikuwa nayo ni tabia ya vijana wadogo, sio wewe mtu mzima.
Ipi? Sisi kwa taarifa yako tuna kampuni, tuko wengi.
Kampuni gani?
Chabo Limited tuko wengi.
Sasa kwa taarifa yako, wewe pamoja na hamu ya kuwa nayo, mimi nataka niwaonyeshe kazi. Mimi sina haja na hiyo kazi yenu ambayo mnaifanya.
Na kwa taarifa yako hapo unaongea na katibu wa Chabo.
Nipe talaka yangu niondoke. Hata kama nikiongea na mwenyekiti wala hayanihusu. Nipe talaka yangu, nimekwambia mzee Majuto, nipe talaka yangu.
Kwanza sasa mke wangu sasa wewe huoni kwamba ni wasemaje sifa kwamba wewe ni bibi Chabo na mimi mzee wa Chabo.
Sina sifa yoyote na wewe. Wala usinipe hilo jina, hilo jina la kwako mwenyewe. Nakwambia alikutoboa akakukosea, angekutoboa mdomo, pua na macho yote mawili tuone kama ungekuwa unapiga hiyo chabo yako.
Hey, Chabo ni huku mke wangu. Halafu ili kwa Chabo ili
Sipendi, nakwambia unipe talaka yangu.
walikosea.
Hivi hapa tuelewani mpaka unipe talaka yangu.
Sasa mke wangu tuelewane.
Sina haja.
Unaenda wapi?
Ulikuwa na majicho yote mawili, nilikuwa nakupenda sana mume wangu. Leo jicho moja, sina haja na wewe.
Ah, yani unanipenda wakati wa raha, wakati wa dhiki.
Pamoja na hayo, hii ziki umeenda kujitakia mwenyewe.
Ah, sawa.
Kwenda kupanda kwenye manyumba ya watu, kwenda kuchabo chabo ya nini wewe unachoenda kutafuta?
Nasema hivi hata ukienda bado kampuni iko vile vile kwa sababu hicho la kazi lipo vile vile bado.
Unachokitafuta huko nje kitu gani?
Sasa moja ndio ofisi.
Siongei tena, nipe talaka yangu. Talaka unanipa unipi?
Eh, mama Kiroba wewe hujaijua raha ya Chabo nakwambia.
Na nimekwambia hivi, unipe talaka yangu.
Nakwambia hivi, mimi najua kuoa kuacha sijui.
Talaka unanipa unipi?
Sikupi.
Sasa nakwambia hivi, talaka itanifuata huko nyumbani. Mimi naondoka.
Wewe kama unakwenda wewe nenda, kwani mimi talaka ndio miguu.
Wewe unanichezea sana.
Mbili. Mbili, umeona mawili ya macho yangu kama naona. Tatu hiyo.
Kwa nini nipate aibu hapa mtaani?
Tatu.
Siwezi kupata aibu hata siku moja.
Ah, begi langu, begi langu.
Wewe, begi lako liko.
Begi langu nimeliona.
Begi lako liko wapi?
Hamna.
Wewe huwezi kunipa aibu mimi.
Ili basi, nakwambia ile begi langu nakwambia.
Begi gani?
Nakwambia ile begi langu.
Hauna begi lolote mimi. Wewe begi lako unajua kununua wewe, unajua kununua nguo. Napika mwenyewe maandazi hapa nauza kila siku hapa.
Mimi lazima silamu unga msilamu na mimi.
Kaendelee na chabo yako. Kaendelee na chabo.
Chabo kama kazi na nitakuja kijiji kwenu nipige chabo pia.
Utanitafuta wewe. Nakwambia utanitafuta.
Na usinikasirisha mimi. Bahati yako umeondoka mapema hapa. Chabo kama kazi tu. Wewe zangu msalani kwanza. Na upande usio sijui ndio kinyume nyume. Leo maskani tupu leo. Sijui ushajigutukia. Shanti umaskini, shanti ya jicho bovu hili. Lakini nahakikisha jicho hili litakuwa kama x-ray ndio. Yaani umekosea fangi tobo la kulia. Lakini tobo la kushoto safari ndio tutakuwa na nguvu mara tatu.
Kalala.
Kijogolo sina nyumba we, kajenga barabarani, ghorofa ndani kwa ndani we, ghorofa ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani.
Na swimming pool humo humo, kila kitu yani kaeka humo humo, yani full mziki, full stop.
Mambo.
Mambo kama kawaida. Naona unazidi kupendeza, mambo sio mabaya. Njoo anavaa mawani, wewe unavaa hiyo pamba, sijui inakuwaje.
Lakini mwambie Chila asante sana.
Amekupa nini?
Hajanipa chochote, kile alichonipa mimi kikubwa sana, sitasahau mpaka maisha yangu.
Chili na wewe sehemu elewani, kila mkija hapa kila siku mnakurufuana ngumi, mateke, hadi wengine mnatuumiza.
Mimi nagonga mlango, nilikuwa na shida naye. Naona simsikii, nikasema ngoja nichungulie pengine kalala kwenye dirisha.
Ha? Yaani umechungulia dirishani kwa Chili? Wewe ulikuwa na lako jambo sio bure.
Nachungulia mzangu anitia bisibisi ya macho mimi. Jambo gani lipi?
Sijui kwa sababu haiwezekani ukachungulia dirishani kwa mtu wakati mlango upo bwana. Wewe ungegonga mpaka vidole vingeota sugu knuckles.
Basi mwambie bwana kama atakuja hapa maskani kwamba amekosea.
Amekosea nini sasa?
Amekosea jicho.
Kufanyeje?
Kama angetoboa la kulia ndio angekuwa ameshamaliza kazi yake, lakini kama ametoboa la kushoto, ili hapa kama x-ray ba mpaka mfupa ninakuona.
Kwa hiyo umetaka ni akakutoboa makusudi ili akosee urudie tena, sio?
Nakwambia mimi ndo nitazidi sasa hivi.
Ah, kweli walivyosema ndio hivyo hivyo, kwa sababu kila siku nyinyi mnakorofishana hapa maskani, mnagombana, mna nini, mna nini, matokeo yake sasa ndio hayo.
Poa tu. Poa. Alafu nasikia anatangazia kwa watu siku hizi, eti siku hizi Majuto fundi saa. Mimi fundi saa. Mimi mzee wa Chabo bwana.
Mwenyewe unajisikia lako tu mzee wa Chabo.
Sana sana bwana. Mimi Chabo ina raha zake bwana. Hiyo ofisi.
Ofisi kuchungulia kupiga Chabo, mimi nitafanya kila tutafanya hapa sisi kila njama uiache kazi hiyo.
Mimi kazi siwachi, nakwambia na sasa hivi natafuta daftari kuandika kila niona matukio naandika.
Kufanyaje sasa?
Pata matukio naandika.
Sasa na sisi tutakufanyia kampeni mpaka hiyo kazi utaiacha kwa sababu sio vizuri.
Siachi, natafuta na mimi ndivu kamera kabisa, neno achukua na kamera nini kumbukumbu nipate kustarehe. Wewe utakuwa na chama nikuandikisha.
Wanatamani na mimi nije kuwa kama wewe.
Wa Chabo. Aya.
Nitapoteza uwensamu.
Nakwambia hii certificate sasa hivi.
Hakuna certificate wala certificate nini, hakuna.
Chochote kinaona anaita Chabo Master, naambia oya.
Ah, sasa na bado atakunyonyoa hadi ndevu ili uache tabia hiyo.
Na mimi bado nitawachungulia sana.
Sasa tutaona. Sasa hivi tuna mpango wa kuziba vichochoro vyote, sio utapitia hapa. Tutakutumbua tumbo hilo mzee, matatizo unajitafutia.
Ah, sasa hivyo vita.
Sio vitu unataka mwenyewe.
Mali mkiweza malizeni jicho nyingine lakini sio mwili.
Subiri sasa, kuziba vichochoro vyote.
Ona raha
Jicho limekuwa kama bungo vile.
sana.
Astaghfirullah baba, wewe kweli kiboko.
Na mimi namsifia bwana kwa kazi yake. Asante sana. Mimi nakugongea mlango wewe umelala hapo hujatoba jicho kwenye dirisha wewe. Asante sana.
Baba ndo ulivyo hivyo.
Unaona kiboko hii tu na bado basi.
Ndo ulivyo hivyo.
Nakwambia hivi kama mtu aliona kama kafanya hajafanya kakosea. Angechoma la kulia.
Mimi nasema vipi? Wewe ni president.
Ai. Full.
Longa ronga ronga, mimi makamu nimetulia kwa pembeni.
Na mimi ndo professional. Mimi ndo professional.
Wewe si wajifanya hodari wa kubipu, wewe bipu tu.
Chief Kuka.
Mna bipu eh?
Jicho limekuwa kama embe.
Wewe bipu tu mambo ya watu ya siku moja uje ubebwe basi.
Amekuwa kama fundi saa.
Mimi.
Na bipu sio, lakini mmependezana wewe nino wewe president wewe makamu wake.
Baba jicho limekuwa kama embe.
Yaani amekuwa kama fundi saa.
Ah, poa tu lakini nimekosea, ingetobolewa ile nyingine ningekuwa safi, lakini hili ngoma kama kazi, kama hili naangalia kama vile x-ray.
Yaani nimekuwa hapa kamwizi vile.
Na kazi hii siachi.
Na kwa nini mumchangie mwenzenu?
Na ile kwa taarifa yenu si nyinyi mmenifanyia mimi kazi mimi siachi.
Kwa nini mumchangie mwenzenu? Nyinyi mngemwachia tu akimaliza aondoke.
Sasa hivi kafika usiku mkianza tu mimi hapo sina shida nakwambia sina shida ya kufunga jicho tena, nika za hapa tu.
Ai. Wanakuja na kuja kubomoa la pili tena. Aya baba, pole sana baba.
Lakini hiyo ndio dawa ya Chabo.
Alafu sasa ninakuja na kamera kabisa ya video napiga kabisa.
Nasema vipi? Hiyo ndio dawa ya Chabo.
Na mimi siachi Chabo.
Ujue chini, ujue nini hiyo? Wenyewe wanasema usiutie mapengo msumeno wangu mie. Kama unitaki na kwenda zangu mie. Mama nataka kulewa. Kaukala. Hiyo tena ndo kaukalange ndo kiboko hiyo sasa.
Mmefurahi kweli hapa?
Nimefurahi hiyo ndo wenyewe hiyo.
Nakwambia hamjafanya kitu. Sasa hivi jicho nakwambia hivi kama lina kompyuta ndani ninawaona.
Sasa upande huu wewe unaona?
Wapi? Huko si ndio maana kwambia ndio nimekuwa na power.
Upande huu unaona? Sasa nakwambia vipi?
Eh.
Wewe ndio fundi saa.
Hapo uwenzamu wote umepotea.
Chini unanitaja mimi?
Wewe ni fundi saa.
Nakwambia hivi mimi nakwenda kushtaki kwa mjumbe. Wewe utanitaja mimi fundi saa.
Potelea mbali. Wewe ni fundi saa. Kwa nini utupige Chabo?
Utanihitaji fundi saa?
Ujue wewe, ujue mzee mtu nzima, lakini chabo hiyo unaweza kuifanya wewe sasa hivi unaweza ukapigwa kama mwizi vile ukaja kuteseka.
Umeniona? Nakwambia hivi, mimi nakwenda kwa mjumbe, kwa nini mnanipa cheo ambacho sio changu wakati mimi ni Chabo master, master, master wa master wa Chabo.
Mba. Una cheo?
Kila mmoja hapa namjua stori zake hapa.
Wewe una cheo?
Kila mmoja namjua stori zake bwana, paka solo rafiki yangu tu hapa.
Mimi sina.
Yaani una jicho moja kama fundi saa.
Ngoja bwana.
Sikiliza kwanza mzee Majuto.
Nenda.
Sikiliza kwanza bwana. Hapa vijana hawa bwana watakuharibia.
Mmeona?
Kumbe babu huyu kazoea huyu.
Hii ni ofisi siachi.
Ofisi utapotea.